Tabora, karibu Toronto.
Kauli hii imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Batilda Burian katika sherehe ya polisi na familia zilizofanyika uwanja wa polisi manispaa ya Tabora, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema kuanzia Januari 2020 hadi 2021 makosa ya jinai yamepungua kwa asilimia 7.2.
Jumla ya makosa ya jinai yaliyoripotiwa kwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2021 ni makosa 10,843 ikilinganishwa na makosa 11,682 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Hivyo ukiangalia kuna upungufu wa makosa 839 sawa sawa na asilimia 7.2. Kwa mkoa wetu, sababu zinazopelekea matukio ya mauaji ni pamoja na wivu wa kimapenzi, imani za kishirikina, migogoro ya ardhi, kulipiza kisasi pamoja na migogoro ya mirathi. Katika kukabiliana na hali hiyo, tumejiwekea mikakati ya kufanya operesheni endelevu, kuishirikisha jamii katika utoaji wa taarifa za uhalifu na uhalifu kupitia miradi mbalimbali ya polisi jamii, kushirikisha viongozi wa dini pamoja na wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa katika kukabiliana na uhalifu.
Katika hatua nyingine, Kamanda Abwao amesema makosa ya usalama barabarani yameongezeka kwa asilimia 4.6 kutokana na operesheni pamoja na kuwafungia leseni madereva wenye makosa ya usalama barabarani.
Hivyo kuna ongezeko la ukamataji wa makosa 1792 sawa na asilimia 4.6. Ongezeko hili limetokana na operesheni na ukamataji wa makosa ya usalama barabarani pamoja na kuwafungia leseni madereva wa vyombo vya moto waliovunja sheria hizo na kusababisha vifo na majeruhi kwa wananchi.
Kufuatia hali hii, mkuu wa mkoa wa Tabora Batilda Burian anatoa maelekezo kwa wananchi pamoja na viongozi wa serikali.
Kuiasi jamii na kutuasa sisi sote, lakini pia viongozi wetu wa serikali hususan katika ngazi za wenyeviti na wa vitongoji na mitaa, tutambue wajibu wetu wa kushughulikia migogoro hasa katika maeneo ambayo mliopo, na migogoro ile ambayo inaelekea kuwa ya kijinai, basi muhakikishe mnaripoti katika vituo vya polisi mapema ili hatua zichukuliwe. Binafsi nimefurahishwa sana na igizo la wenzetu wa dawati la jinsia.
Hii ni moja ya maonyesho yaliyofanyika katika kuadhimisha siku hii ya polisi na familia, pamoja na kutembelea vituo vyenye watu wenye uhitaji vikiwemo vya watoto yatima na kutoa misaada ya chakula na dawa.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.